YURHam Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. YURHam Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسن بسنته. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، حيث قال جل شأنه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. الآية. معاشر المسلمين، روى الإمام البخاري في صحيحه عن سهل بن سعد ساعدي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Ndugu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kufuata mwenendo na tabia alizoziacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema, utiya bisharabi nabii sallallahu alayhi wasallama fashariba minhu, Mtume aliletewa kinywaji. Kile kinywaji Mtume sallallahu alayhi wasallama akanywa. Wa an yaminihi ghulamun wa an yasarihi ashyakh. Lakini kinywaji kile alicholetewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyokunywa, kuliani kwake kulikuwa na kijana, kushotoni kwake kulikuwa na wazee. Lakini tabia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama, alikuwa yeye anapenda sana kuliani, kwanza kuliani. Na hizi ndizo tabia zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana yuhibbu at-tayammunu fi kulli shay, alikuwa akipenda kuliani katika mambo yote. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akipenda kuliani katika kila kitu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini shida inatokea kwamba wa an yaminihi ghulamun, kuliani kuna kijana, na kijana huyu alikuwa ni Ibn Abbas. Wa an yasarihi ashyakh, kushotoni kuna wazee. Mtume alikuwa anawapenda na anawaheshimu wazee. Sasa kinywaji anacho akimpatia mtoto mdogo, utakuwa huku na wazee. Hawa wazee kulingamana na nidhamu yao wataona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakufanya vizuri. Sasa mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya nini Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuomba huyu kijana, alimwambia, ya ghulam, ataadhanu li an utiya haulai al-ashyakh, ewe kijana, utanipatia ruksa ni waanze au wazee kabla yako wewe? Mtume anamuomba ruksa kijana, hali ya kuwa kijana yuko kuliani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Msikilize kijana alimjibu nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naambia, la wallah la uthiru binasibi minka ya Rasulullah, siwezi kupatia chansi hiki, mimi niko kuliani, nipatie kinywaji ninywe. Wazee walio kushotoni hao, baada ya mimi kijana nikishakunywa maziwa ama nikishakunywa kinywaji ambacho kwamba umeletewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebu yaangalie tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuomba kijana ruksa, ampatie ruksa, awapatie hawa wazee, na kijana mwenyewe pia na yeye amedinda, hataki kupeana ruksa. Ingekuwa mimi na wewe tungesema huu kijana hana adabu, lakini ilikuwa ni chansi yake, na Mtume hakutaka kumbwaga, hakutaka kusema wacha niwapatie hao wazee, wewe kijana utakunywa baadaye. Na ndio hali ya watu ambao kwamba wanavyofanya. Kunapokuwa na vijana, huwa vijana hawana kauli ya kufanya lolote. Ah, wewe kijana toka hapa bana, hiki ni kikao cha wazee, watu wakubwa. Lakini angalia tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika dakika hizi tulizo nazo tutaizungumzia hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithu qalilu mabna walakinahu adhimun maana. Hadithi ndogo tu lakini imebeba maana makubwa sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Sahl bin Sa'di, radhi za Allah zimfikie, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yadhman li ma baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema man yadhman li, yoyote atakayenichukulia dhamana, yoyote atakayenidhaminia, ma baina lahayaihi, kilichoko katika taya zake mbili ama kilichoko katika midomo yake, wa ma baina rijlaihi, na kilichoko katika miguu yake, adhman lahu aljanna, nitamdhaminia pepo mtu huyu. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayopatikana katika Sahihi al-Bukhari. Mtume amevizungumzia vitu viwili, ma baina lahayaihi ay al-lisan, wa ma baina rijlaihi ay al-faraj au al-farj. Hivi ni vinyama viwili ambavyo kwamba vinasumbua sana dunia, ulimi na tupu. Ni vinofu viwili na kila mtu anavyo, mimi na wewe na mwingineo akosi. Na kama hana basi huyu ni mtu wa kuangaliwa vizuri sana. Kwa nini hana? Ana shida gani hana? Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama miongoni mwa mazungumzo ameyazungumza kwamba yule ambaye kwamba atakayenidhaminia viwili hivi, al-lisan wal-farj, adhman lahu aljanna. Hivi si viungo rahisi sana kwa mwanadamu. Ulimi leo mwanadamu, ulimwengu umekosa amani kwa sababu ya ulimi. Nchi, kuna baadhi ya nchi mpaka sasa hazina amani, hazina utulivu kwa sababu ya al-lisan wal-farj, hazina amani. Leo mwanadamu yeye hana miguu miwili, hana mguu mmoja, ama yeye ni kipofu, ama yeye ni kiziwi haoni, kwa sababu ya vinyama viwili hivi. Leo mwanadamu yeye nyumba inalegalega kwa sababu ya vinyama viwili hivi. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ametoa oda ya dhamana kwa mtu ambaye kwamba utachukua dhamana ya kuvihifadhi vinyama viwili hivi, ulimi na tupu yako ambayo kwamba Allah amekupatia, usivitumie Kwa njia mbaya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza njia hiyo kutumia katika viwili hivi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akazungumza katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yoyote anayemwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, basi na aseme mambo mazuri ama anyamaze. Ikiwa una neno zuri la kulizungumza, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia ulizungumze neno zuri. Lakini ikiwa hauna neno zuri la kulizungumza, Mtume anasema unyamaze, kwa sababu ya kuechelea neno utakalolizungumza ni neno baya. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akazungumza juu ya hilo neno utakalolizungumza katika hadithi iliyokuwa na Sahal bin Sa'd Sa'idi, anasema inna ar-rajula, katika hadithi iliyokuwa na Abu Huraira anasema inna ar-rajula la yatakallamu bil kalima la yara biha ba'san, la yara biha ba'san yahwi biha 70 harifa. Anasema inna ar-rajula, hakika ya mtu, la yatakallamu bil kalima, henda akazungumza neno, neno hilo atakalozungumza, yara biha la ba'san, akaliona neno hilo alilozungumza halina shida yoyote, halina makosa, lakini neno hilo atakalozungumza anasema yahwi biha 70 kharifa, neno hilo atakalozungumza lina hatari ya kumpelekea mahala ambapo kwamba mahala hapo anadidimia kwa muda wa miaka 70 kwa neno lilozungumza moja tu. Kwa hivyo maana ya hadithi ni maana pana sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unalozungumza neno liangalie, lipime neno hili unalozungumza ni neno zuri ama ni neno baya, na hili neno unalozungumza je, lina manufaa ama halina manufaa? Ndio maana wenye hikma wanasema zallatu ar-rijlu khairu min zallati lisan, kuteleza kwa mguu ni bora kuliko kuteleza kwa ulimi, kwa sababu ulimi ni kiungo ambacho kwamba unapoteleza huwezi kurudisha tena namna vile ulivyoteleza, ni maafa tu ambayo kwamba yatakuja baada yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anazungumza maneno hayo kwamba ukimdhamini wewe katika vinyama viwili hivi kuvichunga na ukavitumia vizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallama anakudhaminia pepo. Hii ni hali nzuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadithi iliyokuwa na Abi Musa al-Ash'ari, radhi za Allah zimfikie, anasema kultu ya Rasulullah, nilimuuliza siku moja Mtume wa Allah tabaraka wa taala, ayyul muslimina afdal, ni waislamu gani ambao kwamba ni bora? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamjibu ama akawajibu pamoja na kutuelezea sisi pia umma. Mtume sallallahu alaihi wasallama akazungumza kwamba almuslimu, muislamu mzuri ni gani? Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye kwamba waislamu watapata amani na salama kwa ulimi wake na mkono wake. Huyu ni muislamu bora, huyu ni muislamu mzuri. Kumbe muislamu mzuri ni yule ambaye kwamba atautumia vizuri ulimi wake na majirani zake watakuwa na amani juu ya ulimi wake namna atakavyoutumia. Lakini niaminini ndugu zangu wa Kiislamu, hakuna sehemu na hakuna jamii kubwa ambayo kwamba inalalamika kama sisi Waislamu juu ya kuishi na majirani zetu. Hatuishi vizuri na majirani zetu. Utapata jirani yule na jirani huyu Hawana kauli nzuri, pengine hata hawasalimiani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulimi ama kwa sababu ya alfarj. Haya ndio maisha tunayoishi sisi Waislamu. Lakini kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba Muislamu bora na mzuri ni yule ambaye kwamba jamii ya Waislamu, jamii ya waumini watakuwa na amani na salama kwa kuutumia Muislamu ulimi wake kwa uzuri na mkono wake. Leo tuko wapi sisi? Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alizungumza katika hadithi iliyokuwa na Abu Huraira, aliambiwa inna fulanata tasumu al-layl tasumu an-nahar wa taqumu al-layl walakinaha tuudhi jiranaha. Ya Rasulullah, hebu tuelezee, fulani yeye anafunga mchana na kunapoingia usiku takumu al-layl, anasimama usiku anaswali, yani kathiratul ibada, lakini tabia alionayo huyu tuudhi jiranaha, anamuudhi jirani yake. Hebu tuelezee huyu yuko vipi huyu? Mtume sallallahu alayhi wasallama akazungumza, la khaira fiha hiya finnar. Ikiwa huyu tabia yake ni hiyo, anafunga mchana, usiku anasimama, lakini lafdhi zake anazitumia kwa kuwaudhi majirani zake, hana kheri juu ya ibada zake anazozifanya, hiya finnar, ni motoni tu huyu. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anataka kuleta kwamba ulimi ni kiungo muhimu sana katika maisha. Sisi ni miongoni mwa hao, sisi vijana na wazee ni miongoni mwa hao. Wewe unapokuwa mahala watu wanafurahi juu ya hapo mahala ambapo kwamba uko maana tunawaalika kikao, kikao hicho kutakuwa kwa mzee fulani ama kwa kijana fulani. Madali mzee fulani yuko, mimi nitakuja kikao hicho kwa sababu huyu mzee ni mzee wa heshima, ama huyu kijana ni kijana wa heshima. Lafdhi anazozizungumzia ni lafdhi nzuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, chochote unachokitamka mbele yako kuna rakibu na atidu wanaandika. Kwa hivyo wewe kijana ni miongoni mwa wale ambao kwamba unapokuweka katika mujtama wa Uislamu ama katika mujtama ya umumu nas, watu wanafurahika na zile tabia zako na ule muamala wako wa watu, ama ni kinyume cha hivyo, madali mzee fulani ama kijana fulani yuko bana, ule huo mkutano hauna kheri na wala sitokuweko, wewe umefeli katika maisha. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema miongoni mwa watu bora hawa tena ni mawaliyullah, auliyaullah, ni wale ambao kwamba idha ruu, wanapoonekaniwa tu, dhukira Allah, Allah anatajwa kwa sababu ya muamala wake ni mzuri. Lakini naaminini ndugu zangu wa Kiislamu, kuna watu wao wakionekaniwa tu mtu utamsikia a'udhu billahi minash shaitani rajim, nimekutana na shetani kama huyu, kwa sababu muamala wake si muamala mzuri, na si licha kwa umumu nas, hata kwa jamii yake pia wanamkataa. Si tabia nzuri. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaileta hii hadithi ndogo, man yadhman li ma baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna. Kwa hivyo hii ni hadithi ndogo, lakini Muislamu atakanua hifadhi kwa uzuri sana na aitumie. Ndugu yangu Muislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira anazungumza tena kwamba alisikika Mtume sallallahu alaihi wasallama akiyazungumza haya maneno, Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Ameyazungumza mara tatu na ameapa Rasulullah. Mtume anasema wallahi la yu'min, na apa kwa Allah, la yu'minu, si mu'mini huyu, si mu'mini huyu, na apa kwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaulizwa, kila man ya Rasulullah, ni mtu gani huyo ya Rasulullah? Mtume akasema alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu, ni yule mtu ambaye kwamba jirani yake apati amani na vile vitimbi vyake. Ni mtu anaishi na majirani zake lakini lafdhi zake ni mbaya. Ni mtu anaishi na lafdhi na jirani zake lakini huyo huyo anamwendea kinyume jirani yake. Jirani yake anatoka na yeye anaingia, alafu anasema leo namkomoa sana huyu, na hajui maskini. Kwa hivyo huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anamwapia mara tatu kwamba wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Ni mtu gani huyu ambaye kwamba hana amani na si mu'mini? Ni yule ambaye kwamba maisha yake anayoishi na jirani yake ni aibu tu, anamfanyia vitimbi tu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tujitayarishe na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tujifananishe na wale watu wema ambao kwamba wanaridhisha kwa Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisal muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru karim. Astaghfirullah.
Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.